هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana isrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia napenda kuwahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu mbora wa viumbe na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hasa katika zama na katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, unatuhitaji kwa asilimia zote kufuata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushikamana na mwenendo mzuri wa mbora wa viumbe mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maana ya kuwa mwanadamu anatakiwa kuwa mnyenyekevu katika ulimwengu huu, na aya niliyoisoma inatupa mwongozo wa aina hiyo, kuwa mwanadamu mu'min anayemfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake anatakiwa kuwa mnyenyekevu. Na unyenyekevu, utakapokuwa mnyenyekevu, Mwenyezi Mungu anakunyanyua bila kuangalia ni nini unachokimiliki, ili mradi tu unamiliki unyenyekevu, Mwenyezi Mungu anakunyanyua na anakuepusha na moto wa Jahannam na anakuepusha na matatizo na mitihani mizito ya hapa duniani. Na hata ukiipata mitihani ile, unakuwa na moyo, unakuwa na nguvu na ushujaa wa kuikabili mitihani hiyo. Na sifa za watu wa aina hiyo ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu anawazungumza katika aya niliyoisoma, wa ibadur rahman, waja wenye kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanaingia katika rahma, wanaingia katika huruma ya Mwenyezi Mungu, wanaingia katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanatembea, wanaishi katika mgongo wa ardhi, wanaishi lihali wao ni wanyenyekevu, ni wapole, wanajiona wao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu ambao hawamiliki chochote isipokuwa ni nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile walivyokuwa navyo na vile walivyovikosa, wanatambua Yote ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wanyenyekevu katika mgongo wa ardhi, hawana kibri kwa nguvu za miili yao, hawana ujeuri na kejeli kwa nguvu za mali walizokuwa nazo, wala hawana kebe, wala hawana ujeuri na kiburi kwa nafasi za madaraka waliokuwa nao. Wao wanakuwa ni wanyenyekevu kama alivyokuwa Bwana Mtume pamoja na watu wa nyumbani kwake, Ahlu Baiti alayhim afdalus salatu wassalam. Hawapindishwi na nafasi yoyote waliokuwa nayo na au chochote wanachokimiliki hakiwezi kikawapindisha wakaacha sala, wakaacha jamaa, wakaacha mahusiano yaliyokuwa mazuri, bali kadiri anavyonyanyuliwa katika vio, anavyonyanyuliwa kutokana na mali, ndivyo anavyokuwa mnyenyekevu zaidi. Tizameni sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, baada ya kuikomboa Makka na Makuraishi wakina Abu Sufiani na wengine wowote wakawa chini yake katika ukombozi wa Makka. Mwisho wa yote, tizama unyenyekevu aliokuwa nao Bwana Mtume, anamwelekea Mola wake, anamwabudu Mola wake, na anawaambia watu wote wale, leo mko katika huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakujivuna kuwa nimewateka au nimewashinda au nimeikomboa Maka. Na aya iko wazi, na aya iko wazi, na sura nzima iko wazi ikisema, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utawaona watu sasa wanaingia makundi makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu, wanakuja katika kila upande, matajiri wenye nafasi zao katika jamii, kwa maana ya kuwa viongozi wote wanakuja katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa aina hiyo. Kwa hiyo Bwana Mtume alipata kundi kubwa la watu ambao wameingia katika dini, tena wenye mali, wenye nafasi katika ukoo zao, wenye nafasi katika madaraka, mashujaa wa kivita, lakini hawakumfanya Bwana Mtume aanze kuwadharau watu wengine. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Nini alichokifanya Bwana Mtume baada ya kuona makundi makubwa, watu wenye nafasi zao, wenye mali zao wanaingia katika dini ya Kiislamu? Amepata kundi kubwa namna hiyo. Alilolifanya Bwana Mtume ni kuanza kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ili uwingi ule na idadi ile isije kamuweka akawa na kiburi cha kusema sasa nimewaweza Makuraishi. Lugha ile na fikra ya aina hiyo, sasa mimi nimekuwa mkubwa, hawaniwezi tena hawa, nalo jeshi nalo mali. Bwana Mtume anaenda anaanza kuomba, anaanza kufanya istighfar ya kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia, anaomba toba, hajafanya kosa. Ule uwingi tu na kuhisi anaweza akaingiwa na ghururu na majivuno kwa ukubwa wa watu ambao wamemkimbilia, anaenda kuomba toba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali. Tizama unyenyekevu huo na tizama unyenyekevu kwa Ahlu Bait Rasulillah, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, baada ya kuwa ameendewa na kundi kubwa la watu kumwambia sasa chukua mamlaka rasmi. Bila shaka Imamu Ali ni khalifa, awe ametawala au hajatawala, yeye ndiyo khalifa. Kwa hiyo ilipofika zama watu wameshindwa, maisha yamekuwa ni magumu, wakamfuata Ali bin Abi Talib ili aokoe jahazi, meli ya Uislamu inazama, dhulma na ujeuri na kibri na mauaji yameenea. Kwa hiyo kundi lile kubwa lilipomfuata Imamu Ali alayhi salam kumwambia kuwa kiongozi, rudi katika kitu ulichoachiwa Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Imamu Ali alikutwa wakati ule anashona kiatu chake au kanda mbili zake anazitengeneza, na akawaambia, kiatu changu hiki na kazi nayoifanya hii ni bora zaidi kuliko mamlaka yenu au kuliko madaraka yenu. Tizama unyenyekevu kwa Bwana Mtume na unyenyekevu kwa Ahlul Bait Rasulillah. Kwa hiyo aya inayowazungumzia wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, pindi wanapokutana na magenge ya watu ambao hawana akili, watu ambao wanajivuna, wanajiona na kibri kwa mali walizokuwa nazo, kwa madaraka na nguvu za ushawishi walizokuwa nazo, wakawa wanawazomea na kuwapa maneno mabaya wale waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hurejesha ni kuambia salamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Ina maana midomo yao haitukani, mioyo yao haingiwi na majivuno na kibri hata mara moja. Wamepata wamekosa, wao ni wanyenyekevu tu saa zote. Lakini yule ambaye si mja wa Mwenyezi Mungu, unamuona anapopata anabadilika, anakuwa ni jeuri, na anaweza akatumia alichokuwa nacho kwa ajili ya madhara ya watu wengine, ima madhara kwa vitendo au madhara kwa maneno, ili mradi watu watakereka kuhusiana na yeye. Kama haujamsifu, haujawa pamoja naye, anakupa madhara. Kwa hiyo hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, anawazungumza hivyo pindi wanapokutana na genge la watu wenye majivuno kwa kile walichokuwa nacho, ambacho ima wamekipata kupitia Mwenyezi Mungu au kimepatikana kupitia sheitani, ili mradi anavyo anavimiliki. Kwa hiyo wanapowazomea na kuwatukana, wao wanasema salamun, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Hizo zote ni sifa za waja wa Mwenyezi Mungu ambao wako katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utawaona katika ibada wakiwa misikitini, wanaitunza misikiti, wanailinda misikiti, wanamsujudia Mwenyezi Mungu katika sala za jamaa, wanarukuu, ili mradi wako pamoja na jamaa, ambayo ndio kilikuwa kiburudisho kikubwa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika sala ya jamaa, tena ikiwa msikitini. Ndio maana Bwana Mtume aliwahi kumwambia Abu Dhar Al-Ghafari, ya Aba Dhar, inna Allaha ta'ala ja'ala qurrata aini fi as-salat wa habbabaha ilayya kama habbaba ila al-ja'i' at-ta'am wa ila ad-dhama'an al-ma'a, fa inna al-ja'i' idha akala shabi'a wa idha shariba al-ma'a. Hadithi ya Bwana Mtume, wa idha shariba al-ma'a, vile vile rawiya. Bwana Mtume anamweleza Abu Dharr al-Ghafari ya kuwa Mwenyezi Mungu amejalia kiburudisho cha macho yangu, kiburudisho cha moyo wangu ni sala, na ameipendezesha sala kwangu mimi kama ambavyo mwenye njaa amependezeshewa chakula anachokila, au mwenye kiu anapokunywa maji, namna unavyosikia raha unapokunywa maji wakati una kiu na unapopata chakula wakati una njaa. Tizama ladha yake. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema sala ya jamaa ya pamoja kwangu mimi ni kiburudisho namna hiyo. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume. Ndio maana unaona mara kadhaa alikuwa akimwambia Bilali, toa adhana na tuswali, arihna bisalati ya Bilal, tupe raha ewe Bilali kwa sala. Hiyo ilikuwa ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, Walladhina yaquluna rabbana isrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Na wale ambao saa zote wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu awaepushe na moto wa Jahannam. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu, yani maisha yao yote ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wako na istiqama ya aina hiyo, wana msimamo wa aina hiyo. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo sifa ambayo tunatakiwa tujipambe nayo tunapoingia katika wiki wa Bwana Mtume. Na wiki zote hizi zitafuatana ni masiku ya Bwana Mtume, kwa sababu tuko na shahada ya Bwana Mtume siku ya Jumatano, na baada ya hapo tunaingia katika mfungo sita ambayo tunaingia katika mazazi ya Bwana Mtume. Kwa hiyo tuko na muda mrefu sana wa kumsoma na kumwiga mbora wa viumbe ambaye ni kudwa kwetu sisi, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mfano wa kuigwa katika maneno yenu, katika matendo yenu, katika mahusiano yenu, katika lolote ulilokuwa nalo wewe, muigeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakuna lolote ambalo mwanadamu atajivunia nalo na akawa na kiburi, ajue hayo yote alikuwa nayo Bwana Mtume na maimamu. Ikiwa utajivunia mali na ukawadharau watu kwa sababu ya mali zako, na mali zako zikawa na madhara kwa watu, utambue Bwana Mtume ndio tajiri kuliko mtu mwingine. Japokuwa aliishi maisha ya kimaskini, lakini Bwana Mtume ni tajiri. Ikiwa anaijiliwa na malaika kuambiwa sema lolote ukitaka, hata mawe haya, mchanga huu, ardhi hii igeuke iwe ni dhahabu, iwe ni almasi, tunakupatia. Ukitaka miti yote hii igeuke lolote lile unalolitaka, tunakupa. Sasa ni nini alichokikosa Bwana Mtume akisema la, sina haja na hivyo vitu vyote? Tizama alivyokuwa na tizama Ahlul Bait Rasulillahi namna walivyokuwa wanaishi. Kwa hiyo hawakukosa lolote. Ikiwa Bwana Mtume anamuombea mtu maskini anakuwa tajiri, atashindwaje kujiombea yeye na dua yake ni makubuli, inaenda moja kwa moja. Nabiullahi Suleimani alijiombea apewe ufalme ambayo hatopewa mwingine yoyote, Mungu alimpa. Itakuwaje kwa Mtume Muhammad ambayo ni khatamin nabiyyin na ni mbora wa mitume wote? Kwa hiyo hakuwa na umaskini, ndio hajamiliki kwa sababu hakuvitaka. Imamu Ali hakuwa maskini, ni kwa sababu hajavimiliki, lakini angevitaka angekuwa navyo. Ndio huyo ambaye anaenda katika Baitul Mal, anakusanya vyote, anavifagia, kisha anawagawia watu, kisha anawaambia si wala sihitaji hizi nyeupe, akimaanisha madini, na hizi za rangi akimaanisha dhahabu na mfano wake, akisema sina haja navyo. Kisha asema dunia nenda, nimekupa talaka tatu, siwezi kukurejea. Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Ikiwa ni mali ndizo ambazo zinakufanya uwe hivyo, ujue Bwana Mtume ndio aula, lakini hakuwa namna hiyo. Ikiwa utajinasibisha kwa ukoo wako ni mkubwa, kwa hiyo kawa unatembea kwa majivuno kwa sababu unatokana na ukoo mkubwa, ni alwatan. Hakuna alwatan kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na watu wa nyumbani kwake. Ndio maana unaona Imamu Zainul Abidin nasaba aliyokuwa akiitoa katika jeshi la Yazid bin Muawiya alayhi laana, kujinasibisha Baba yetu ni fulani, babu yetu ni fulani, bibi yetu ni fulani, fulani ni ndugu yetu, fulani. Kataja wote ni watukufu na tena ni mashujaa, hakuna mfano wake. Ndivyo walivyokuwa. Lakini pamoja na hayo yote, Sajjad na maimamu wakawa ni Sajjad Zainul Abidin. Ni sijida kubwa inatoka katika paji lake la uso akimsujudia Mwenyezi Mungu na akibeba mizigo katika mabega yake kwa ajili ya kuwatawanyia na kuwapelekea maskini na wajane na wasiokuwa na uwezo. Anafanya mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hiyo hakusema mimi natokana na familia tukufu, sisi ni watu wa peponi, sisi ni kadha wa kadha. Haikumhusu ya aina hiyo. Inna akramakum inda Allah atqakum. Ndio mafunzo ya Bwana Mtume na ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah tuishi hivyo. Ikiwa utajinasibisha na ukawa na majivuno na kibri kwa sababu ya cheo na nafasi uliyokuwa nayo katika jamii, ima ya kuchaguliwa au ya kuteuliwa au ya kujichukulia mwenyewe, vyovyote vile utakavyokuwa, ujijue hakuna mwenye mamlaka makubwa, madaraka makubwa kama Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambayo ni rahmatan lil alamin. Katumwa awe ni rahma, ni huruma kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote, binadamu na majini, na bado ana cheo kikubwa yaumal qiyama, na bado tunamhitajia. Kwa hiyo unajivunia madaraka gani uliokuwa nayo ya muda mfupi? Bwana Mtume ana madaraka ya milele. Duniani ni mbora wa viumbe, na siku ya kiyama umma wote kuanzia Adam mpaka umma wake watamkimbilia Bwana Mtume ili awaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mkubwa, yeye pamoja na ndugu yake Ali ibn Abi Talib, qasimul jannati wan nar. Lipi ambalo utalibeba ukasema mimi najivuna kwa hili nje ya Bwana Mtume? Atabaki Bwana Mtume ni qudwa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa vyovyote vile. Kwa hiyo kuwa vyovyote utakavyokuwa, ujue hauna mfano katika maisha yako. Na dini ya Kiislamu tunasema ni mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, maisha ya maskini, maisha ya kati, maisha ya tajiri, maisha ya mtawaliwa na mtawala. Ni mfumo mzima wa kila mwanadamu. Kwa hiyo hauna mahala ya kusema niko nje ya mfumo wa Bwana Mtume, niko nje ya mfumo wa Ahlul Bait Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na tunapokuwa katika masiku haya ya Bwana Mtume, tunapoendea katika shahada ya Bwana Mtume, lazima kila mmoja wetu wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah wainamishe vichwa vyao, wajitathmini upya mienendo yetu na maisha yetu tunayoishi, mahusiano yetu, namna tunavyoishi, yatatupeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali au yatatupeleka kwa Ibilisi. Na asilimia kubwa ya maisha yetu yanatupeleka kwa Ibilisi. Kiburi na majivuno yamekuwa ni makubwa, kudharauliana na kuebishana imekuwa ndio design au ndio fashion ya maisha yetu, hasa kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah alayhimus salam. Maisha yetu ni mabaya, ndio maana vilio ni vingi zaidi, huzuni ni kubwa zaidi, imetawala zaidi kuliko furaha. Na tulizungumza katika Aljumaa iliyopita kuhusiana na mwanadamu anavyotakiwa kujiombea salamu, amani. Salamun alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Ni mwongozo wa aya yetu na mazungumzo yetu katika Ijumaa iliyopita. Anahitajika usalama wa aina hiyo, ambavyo vimekosekana vyote hivi, na Bwana Mtume tunayo, Ali ibn Abi Talib tunaye, Fatimatu Zahra al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharifu tunaye.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Anamiliki kila kitu imamu wetu wa 12 al-Hujja alayhi salam, lakini anamsujudia Mola wake, anamlilia Aba Abdullah al-Hussein kiasi ambacho anasema nitamlilia asubuhi na mchana na usiku, na tena badala ya kutoka machozi maji itatoa damu kwa kumlilia Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Tizama unyenyekevu kwa maasumin, tizama ibadur rahman namna walivyo. Leo sisi na madhambi mengi tuliyotota nayo, kwa nini hatuingii katika ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, tukatembea kwa unyenyekevu katika ardhi hii. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ikawa maisha yetu ndimi zetu ni amani, masikio yetu yakawa ni salamu, ni utulivu yale unayasikiliza, moyo wako kawa ni moyo wenye utulivu wa hali ya juu. Tunapomlilia Bwana Mtume tunataka tujifunze haya, tutengeneze msingi huu ili ibada zetu ziwe salama. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya wasia wake kwa wafuasi wake akisema Bwana Mtume, inna Allaha yarudhu lakum thalatha, Mwenyezi Mungu anaridhika na nyinyi kwa mambo matatu, mtakapofanya mambo matatu, ukawa katika mambo haya matatu unayatekeleza, Mwenyezi Mungu anaridhika na wewe. Wayakrahu thalatha, na mambo matatu utakapoyafanya Mwenyezi Mungu anachukia. Matatu anafurahi Mwenyezi Mungu na kuwa pamoja naye, na matatu Mwenyezi Mungu anachukia hatokuwa pamoja na wewe. Maelezo ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema jambo la kwanza, yarudhu lakum an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Hilo la kwanza. Kwanza kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu na kutokumshirikisha na lolote na chochote kile. Unamwabudu, unaswali, unafunga, una uwezo wa kwenda hija unaenda, unatoa zaka, unatoa sadaka, unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa maana ya ibada yote. Wa ibadur rahman yaabuduna Allah, mja wa Mwenyezi Mungu ni yule anayemwabudu Mwenyezi Mungu, anamlilia Mwenyezi Mungu, anamuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na humshirikishi na chochote. Hali hiyo iko wapi kwa umma wa Bwana Mtume, ambazo swala zetu unataka watu wakuone umeswali, funga zetu unataka watu wakuone unafunga sana sunna, sadaka unaitoa unataka ionekane kila mmoja aone. Majivuno yamejaa katika mitaa, katika barabara, mpaka katika misikiti imeingia aina hiyo. Kwa hiyo hakuna tena ile hali ya kusema sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na chochote. Ndimi zetu ndio zimekuwa chafu zaidi, hazina furaha, hazifurahishi wala hazivutii. Mioyo ndio imekuwa michafu kupita maelezo. Ili uridhiwe na Mwenyezi Mungu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, wa ibadur Rahman. Hilo la kwanza. La pili anasema wa anta'tasimu bihablihi wala tafarraqu, na kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu wote wala msiachane. Na hapa ndiko kwenye mtihani mkubwa kwa umma wa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mshikamano uko wapi katika umma huu wa Bwana Mtume?
Kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, mshikamano uko wapi? Bwana Mtume anasema ili mridhiwe na Mwenyezi Mungu awakubali. Mambo matatu, la kwanza ni ibada, hiyo ni baina yako wewe na Mola wako. Kisha la pili, baina yenu nyinyi, mshikamano wenu uko wapi? Mtakapofarikiana mnaingia katika shimo la Jahannam. Aya iko wazi, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum Allah au fa anqadhakum minha fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Mlipokuwa pembezoni mwa shimo lile mmetawanyika namna hii kama nzige, kila mmoja kivyake. Mungu akawaokoa baada ya kuwa mmekuwa ni kitu kimoja. Na Mungu anapotuletea ibada hizi, sala za jamaa, funga mwezi wa Ramadhani kwa pamoja, ibada ya hija tunaenda kwa pamoja, mambo mengi jamaa jamaa jamaa, na tukaambiwa yadullaha ma'al jamaa, nguvu ya Mwenyezi Mungu iko pamoja na jamaa na kundi la watu. Sala zote na ibada zote hizi kusisitizwa namna hiyo. Mungu anataka umoja wa aina hii, mshikamano wa aina hii una umuhimu wake. Mtakapoparagana hakuna ibada, kwa sababu kwenye umoja ndio mnatengeneza mapenzi, mnatengeneza uelewano. Kwenye mmoja mnasafisha mioyo yenu, hamtokuwa na chuki, hamtokuwa na uchafu wa aina yoyote. Hatotokea mmoja wenu kumtangaza au kumwebisha mwenzie. Itakuwa kila mmoja anamstiri mwenzie, ambayo ni jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu na ambayo ndiyo sifa ya muumini kumstiri mwenzie. Hata ndio maana unaona kumfedhehesha mwenzako, kumtolea aibu mwenzako ni katika madhambi makubwa. Na hadithi ikasema ukiwa na tabia hiyo Mwenyezi Mungu atakufedhehesha hata kama utaingia katika shimo dogo ukajifukia, atakufedhehesha hata huko, hata ndani ya kaburi lako. Na mfedheheko ulikuwa mkubwa zaidi siku ya Kiyama, ambayo yauma tubla as-sarair. Ni aibu na ni mbaya kwa umma wa Bwana Mtume. Hata ndio maana Bwana Mtume alikuwa akipelekewa vitu ambavyo vinamwebisha mmoja katika masahaba wake, Bwana Mtume anampa mgongo, anamwambia nenda, sitaki nisikie maneno hayo. Lakini leo vigenge vya mazungumzo ya aina hii ndio imekuwa ndio vigenge vinavyopendwa sana, mwanzo mpaka mwisho havina dhikrullah, havina kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ili turidhiwe na Mwenyezi Mungu ni tushikamane na kamba yake pamoja, tuwe kitu kimoja. Mfarakano, usifikiri mfarakano utatupeleka katika njia ya Bwana Mtume, njia ya Ahlul Bait Rasulillah, njia ya Al-Hujjatul Muntadhar ajala Allahu Ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mashia, turudi katika misingi hii, na hii ndiyo ilikuwa ngome ya Mashia na ndiyo himaya kubwa ya wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, kwa sababu utawala na uongozi wao umenyoka, ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na Ahlul Bait Rasulillah, na bado kiongozi yupo Al-Hujja. Ikiwa tutagawanyika, ina maana sisi hatuna tena Imamu Al-Hujja alayhi salam, kila mmoja yuko kivyake. Sasa kuna haja gani ya kudai sisi ni Mashia na huku tumetawanyika? Kiongozi wetu amesimama mahala pale na sote hatuko pamoja naye, kila mmoja yuko kivyake. Ndio maana Bwana Mtume alimwambia Ammar ibn Yasir, ya Ammar, idha ra'aita an-nas salaku wadin wa ra'aita Ali salaka wadin fasluku wadi alladhi salakahu Ali. Ewe Ammar, pindi utakapoona watu wameshikamana na njia, kisha ukamwona Ali peke yake amefuata njia yake, fuata njia aliyoifuata Ali bin Abi Talib, hakika hatokupeleka katika njia ya upotovu. Ali ma'al haqq wal haqq ma Ali, salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Tunahitaji radhi za Mwenyezi Mungu, tunahitaji Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu na amali zetu. Lazima tushikamane. Nje ya hapo, kila mmoja kila atakachokibebe takuwa ni majivuno na matusi dhidi ya mwingine, ambayo haitotuokoa duniani na akhera. Kisha la tatu akisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antunasihu man wallahu amrakum, ni kumpa nasaha yule ambaye anawaongozeni viongozi wenu na baina yenu nyinyi mkapeana nasaha. Tizama mwongozo mzuri wa Bwana Mtume, kwa maana kuwa katika zama hizi ambazo viongozi ndio sisi hivi, kuna mengi ya kuteleza. Peaneni nasaha, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Peaneni nasaha, zungumzeni. Na ikasema hadithi, rafiki mzuri ni yule ambaye anakunasihi, sio yule ambaye anakulamba kichogo, sio yule ambaye anasubiri ufanye makosa akayatangaze akaseme. Huyo sio rafiki mzuri, hajajiokoa yeye wala hajakuokoa wewe. Zaidi ya hapo amebeba madhambi yako wewe. Siku ya Kiyama watu wengi wataenda kulundikiwa marundo ya madhambi, kisha mwambie Mwenyezi Mungu, Bwana, hili mimi sijafanya madhambi haya, sio yangu. Ataambiwa haya ni madhambi ya fulani na fulani na fulani, kwa sababu uliwasengenya, kwa sababu uliwatangaza vibaya, uliwasema vibaya, kwa hiyo yote yamehamia kwako. Bwana Mtume anasema wengi wataingizwa Jahannam kwa kubeba madhambi ya watu. Kwa nini ubebe madhambi ya watu? Ikiwa duniani hakusaidii lolote, akhera atakusaidia nini? Siku ambayo kila mmoja atakimbia kivyake. Tazameni akhera, angalieni maisha baada ya dunia hii. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema ili mkubalike na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu awaridhie, muwe na tabia ya kupeana nasaha baina yenu, hasa kwa viongozi wenu vile vile. Wapeni nasaha, kumbushaneni mambo yaliyokuwa ya kheri, kumbushaneni mambo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fundishaneni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mioyo yetu iwe laini, ili tuwe tayari kumpokea al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu Ta'ala farajahu sharif.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hayo mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu anayakubali na anatutaka tuwe nayo kwa maelezo ya Bwana Mtume: kumwabudu bila ya kumshirikisha, na la pili kushikamana baina yenu wote mkawa katika kamba moja ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlubaiti zake alayhimussalam. Ikiwa viongozi wetu ni hawa, mfarakano ni wa nini? Kila mmoja yuko na njia yake, anatukana, anamsema mwenzie ya nini? Wakiwa maimamu wetu ndio hawa na hatuna ikhtilafu katika maimamu wetu, mfarakano ni wa nini? Ndio hayo katika aya iliyopita niliyoisoma, ni kuwa nafsi zetu zimechafuka. Hawa maimamu ni kama nembo tu. Dini yetu imekuwa kama alivyosema Imamu al-Hussein katika ardhi ya Karbala, annasu abidu dunya wa dinu laiqun ala alsinatihim yahutunahu ma darrat ma'aishuhum fa idha muhisu bil bala qalla ad-dayanun. Salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Watu ni watumwa wa dunia, na dini inazungumzwa tu katika ndimi, iko katika ulimi dini, lakini akitingishwa kidogo na mitihani ya mali, akatingishwa kidogo na mitihani ya madaraka na cheo, dini inapotea. Ndivyo walivyofanya wakina Ibn Ziyad, wakina Omar ibn Saad alayhimul laana, na wote waliowaua familia ya Bwana Mtume. Omar ibn Saad ameahidiwa kuwa atapewa utawala ule mulku rai, atapewa ugavana. Sasa akaambiwa chagua, imo ugavana au ukose ugavana kwa kutokumuua al-Imam al-Hussein alayhi salam, chagua.
Akasema bora kwenda kumuua Imam Hussein, na akasema namjua fika Imam Hussein ni mjukuu wa Mtume, mama yake ni Fatima, baba yake ni Ali, tumecheza pamoja nao, ni maasumin. Katambua aya zote na hadithi zote alizozisema Bwana Mtume, lakini akasema, lakini ugavana ni raha ya dunia, unapigiwa saluti, unaenda unalindwa, mali zote zinakuijia wewe, unaogopwa kila mahala. Starehe hii nitaiachaje? Wacha nimuue. Ikiwa wanasema mambo ya akhera yapo kweli, basi kwa miaka miwili nitatubu. Hizo ndio lugha za watu ambao sio watu wa Mwenyezi Mungu. Anaenda kumuua kwa sababu ya mali, anamuua kwa sababu ya ugavana. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatupa muongozo wa aina hiyo. Watu ni watumwa wa dunia, dini iko katika ndimi. Akitingishwa kidogo, dini yake yote inapotea. Namna tunavyoona jamii na umma mzima na familia, namna ambavyo wanatengana, wanagombana, ima kwa sababu ya urithi au kwa sababu ya cheo au kwa sababu ya mali aina yoyote ile, jamii yote inaparagana, haiko tena kitu kimoja. Na ndio matatizo yetu mengi tuliyokuwa nayo, hasa matatizo ya mijini na vijijini vile vile. Ardhi watu wanagombania mipaka, ardhi vipande tu. Mtu anasema sitaki tena, sikutambui wewe, sio ndugu yangu. Mali za aina hiyo ndio wadinu laiqun ala alsnatihim. Ni Muislamu anaswali, ni Muislamu anafunga, ni Muislamu anasoma Qur'an, ni Muislamu anawajua Ahlu Bait Rasulillah, lakini katika urithi la, hakuna tena Ahlu Bait Rasulillah. Katika madaraka hakuna tena Bwana Mtume, hakuna tena Al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Haya ni matatizo. Hilo jambo la pili na la tatu ni kupeana nasaha, hasa kwa viongozi, na mambo ambayo anayachukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matatu, kama alivyosema Bwana Mtume, wayakrahu lakum qala wa qila. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu anachukia kwenu nyinyi umma wa Bwana Mtume, qala wa qila, maneno ya kusemwa hapa na pale, qila, hadithi ambazo hazina uhakika, hazina uthibitisho, unazichukua au unazipokea na wewe unazitawanya na yule anatawanya. Qala wa qila, ambayo ndiyo maneno yamejaa katika umma wa Bwana Mtume. Qala wa qila, maelezo ya Bwana Mtume ambaye tunaenda kuomboleza kifo cha Bwana Mtume, tuache qala wa qila. Salawatullahi wasalamu ala rasulillah. Hii tabia mbaya inaua mioyo, inaua undugu, inaua umoja, inaua upendo, inaua ibada zetu zote zinaisha kwa maneno ya qala wa qila, ndio yamejaa mwongozo wa Bwana Mtume. Na swala la pili, wayakrah as-sual. Hapo fafanuzi chini ya alimu anaofafanua ni maswali yenye kejeli, yenye kukera. Yaani unataka kumwebisha mtu, huenda una elimu kidogo, unataka labda umuonyeshe yule hana elimu, unauliza maswali ya kukera kera, ya kuumiza umiza. Yaani una tabia hiyo ya kukera. Sio sifa ya mu'min, sio sifa ya Ahlul Bait Rasulillah. Ukiwa una tabia ya kukera watu, unazungumza, unauliza maswali ya kuwakera watu, sio yale ya kuvutia, ya kumfanya mtu awe na upendo. Uislamu unataka upendo zaidi. Uislamu unataka uwe na mvuto zaidi. Dini ya Kiislamu ni mvuto, sio kero hata mara moja. Ndio maana ni zina, sibghatullah, wa man ahsana min Allahi sibgha. Uislamu ni pambo, sio pambo kivaa ndio onekane, hapana. Ni pambo kuanzia mavazi na moyo na mandhari yako yote ni pambo. Uislamu ni pambo la aina hiyo, sio kero la kuwakimbiza watu. Hayo ndivyo anavyotueleza Bwana Mtume. Ikiwa watu wanakukimbia kwa kero uliokuwa nazo, bado haujaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la tatu anasema wa idha'atul mal, Idha'atul mal bighairi nafa au bighairi manfaa, kupoteza mali katika vitu ambavyo havina manfaa. Nyingine katika kupoteza mali kwa vitu ambavyo vinaharibu watu. Yaani unatumia mali kwa ajili ya kuharibu watu, sio kwa ajili ya manufaa ya watu. Tumieni mali, tumieni madaraka yenu katika vitu ambavyo vinajenga, vinaleta manufaa kwa watu, sio vile ambavyo havina manufaa kwa watu. Yaani kwa maana vitu ambavyo vina madhara. Unatumia rushwa, unatumia ulaghai, unatumia kuiba, unatumia labda aina yoyote ile ya kupata au kutoa ambayo ina madhara kwa mwanadamu mwenzako. Hivyo vitu ni haramu na Mwenyezi Mungu anavichukia kwenu nyinyi wapenzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kisha akamalizia Bwana Mtume kwa maneno haya, atasoma haraka haraka, akasema man utiya qalban shakiran wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa zawjatan saliha faqad utiya ad-dunya wal akhirah, salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kamalizia Bwana Mtume kwa kutoa maelezo haya, man utiya qalban shakira, mwenye kupewa moyo mpana wenye kushukuru, moyo wake unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walisanan dhakira, na ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa badanan sabira, akawa na mwili wenye subira, una uvumilivu mwili wako, wa zauja saliha, na ukapata mke mwema, faqad utiya ad-dunya wal akhirah, ajue mtu yule ameipata dunia na ameipata akhera. Hivi vitu jipime, tunavyo au la? Ule moyo wako unashukuru kwa kile ulichokuwa nacho au hushukuru? Unatamani mpaka unaingiwa na husda ambavyo si vyako, unatamani yule akose wewe ule. Una moyo wa aina hiyo au moyo wako ni wa kusema alhamdulillah, unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ulimi wako katika mitihani mbalimbali unaipata, ulimi wako unamtaja Mwenyezi Mungu au unamsahau Mwenyezi Mungu? Ukipata mtihani, badala ya kumtaja Mwenyezi Mungu unaanza kuwataja watu na kuonyesha fulani ndio mbaya, fulani ndio mbaya. Au ulimi wako unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Walisanan dhakira, ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa badanan sabira, mwili wako wote ukawa ni mwili wenye subira, una uvumilivu, lolote lile unavumilia katika machungu na mazito ambayo unapita nayo katika ulimwengu huu, ukawa na mwili wenye subira kama al-Imam al-Hussein, kama Zainab, kama mashuhada wa Karbala. Una moyo wa subira namna hiyo. Alafu ukawa na mke mwema. Mke ni mfuasi wa Ahlul Bait, unamhimiza mke wako kuswali, unamhimiza mke wako awajue Ahlul Bait Rasulillah ni wakina nani, unampigia tablighi mke wako awe mfuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, ambaye ni mitihani mikubwa katika familia zetu na watoto wetu, ambaye baba unamkuta ni mfuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, lakini mtoto wake hata mdogo hajui Ahlul Bait ni wakina nani. Ni mitihani mizito. Hatuwafundishi watoto wetu. Ikiwa mke mwenyewe umemuoa haujamfundisha kuhusiana na madhehebu uliyokuwa nayo, zauja saliha, mke mwema, huyu anatambua nini? Anatambua la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Aliyun waliyullah, alhujjatul muntadhar waliyullah. Unamweka katika msingi wa aina hii na watoto wanakuwa katika msingi wa aina hii. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat Watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Bas inshallah katika masiku haya ya shahada ya Bwana Mtume, na baada ya shahada tunaingia mfungo 6 Rabiul Awwal, ambao mwezi wenye furaha ya kwa kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Kikubwa tunachohimizana katika masiku haya ni kuzidi sana kumsalia Bwana Mtume, na kila mmoja wetu awe ni mjumbe wa kuwafikishia wafuasi wa Ahlul-Bait kuhusiana na masiku haya, na kumuhimiza mfuasi wa Ahlul-Bait ajitahidi kadri anavyoweza kufuata mwenendo mzuri wa Bwana Mtume, ikiwa ni sala za jamaa, ikiwa ni mahusiano mazuri na ndugu zake na jamaa zake. Ni muhimu sana kuhimizana katika hayo, kuwa mjumbe, kuwa mtume wewe wa kuyafanya yote haya, na kabla ya yote hayo kuwa mtume na mjumbe mzuri katika familia, kwa mke wako, kwa watoto wako na ndugu zako wote wanayekuzunguka. Wafikishie ujumbe wa Bwana Mtume, wafikishie tabia njema ya Bwana Mtume, wafundisha wamtambue al-Imamu wa 12. Tuishi maisha haya, dunia haina huruma tena. Tunaona vifo namna watu wanavyokufa, vifo vya ghafla vimekuwa ni vingi, na ni katika alama za kiyama, min alamati saa, kama tunavyoelezwa na Bwana Mtume, ni vifo vya ghafla kuwa vingi. Mtu anakufa shindikizo la damu au kadha wa kadha, vimekuwa ni vingi katika dunia hii, ni katika alama za kiyama. Na mafunzo ya Bwana Mtume na maimamu wetu ya mu'min aombe asife kifo cha ghafla, si kizuri. Umwa, katika kuumwa kuna kupunguziwa madhambi, kuna kutubu, kuna kufanya istighfar, kuna mambo mengi katika yule hali ambayo uko mpweke, hauko kwenye maasi, unarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa mengi, unaweza ukamlilia Mwenyezi Mungu akakusamehe. Vifo vya ghafla unakuta hujajiandaa, na huenda ukakutwa unazungumza maneno ambayo ni ya hovyo, na hapo hapo shindikizo la damu likampata mtu. Mwenyezi Mungu atuepushe na vifo hivi vya ghafla, lakini kujiepusha navyo ni kuzidi kumsalia sana mtukufu wa daraja Bwana Mtume, na sote kila mmoja awe mjumbe wa kufikisha haya shahada ya Bwana Mtume siku ya Jumatano. Kuweni mitume wa kuwafikishia watu shahada ya Bwana Mtume. Tunakuomba wewe muballigh, nenda fikisha, mweleze, mshike mwenzako mkono. Kweli majlisi zetu wakati mwingine zinakuwa ni ndefu, watu wako makazini. Njoo hata dakika 5, fika hapa msikitini, kanyaga, alafu endelea na mambo mengine. Njoo msalimie Bwana Mtume na watu wamekaa katika majlis, sema tu asalamu alayka ya Rasulullah, mimi nimebanwa na kazi za watu, naenda kazini, lakini niko na watu hawa, nakusalimia Bwana Mtume. Nenda. Kwa nini tunashindwa mambo haya madogo madogo? Hebu kuweni wajumbe katika haya. Hali inatisha, vifo vya ghafla ni vingi. Hebu utakapopata pumzi moja mtumikie Mwenyezi Mungu, mtumikie Bwana Mtume, mtumikie Imamul Hujja alayhi salam. Hasa katika masiku ya huzuni ndiyo yanakuwa masiku ya huzuni yana baraka zaidi hata kuliko yale ya furaha, kwa maasumina taban. Ukaja katika vilio vile, katika misiba ile, ina baraka, dua zenu zinakubalika, azaa zile. Njoni kwa Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa صل على وصي رسول الله أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. وصل على سبطي الرحمن وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنان. وصل على أئمة المسلمين إمام زين العابدين وإمام محمد الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الرضا وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي. حججك على عبادك ومنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.